Massawe Japanni. Massawe Japanni.
I love you.
Ndani ya Massawe Japanni.
It's good to be a mom. Yeah, it's good to be a mom. Yeah, and mama ni kila kitu jamani. Motherhood, I think love starts there and ends there. God angeweza kuwa kila mahali, ndio maana mama akawa. Motherhood is precious. Motherhood is being selfless. Motherhood is, you're the spiritual teacher of your children. Wow, mother is a beautiful thing. Yeah. Yani mi nafurahi kuwa mama. Nashukuru Mungu amenibariki na wasichana wangu watatu, 12, 9, 3. Na naishi kwa sababu ya watoto wangu. Yeah, yani hakuna kitu kingine kizuri kama kuwa mama. Yani inakupatia purpose kwa maisha, kwamba una kitu cha kutia bidii kwa maisha, you know? I mean, what's life? And I think if I can mark myself, I think I'm an incredible mother. I give my children my all. Nawapatia muda wangu, nacheza na watoto wangu, tunaomba pamoja. Nawafundisha jinsi ya kukua watu, watu kwa this society. Siku hizi unajua pressure is double, sio jinsi ambavyo sisi tulikuzwa. So kuna vitu mimi mwenyewe nikikuzwa, I'm passing it over to my children. Na naamini tu kwamba each day at a time, wakati nilipoanza kuwa mama, vitu vingi ulikuwa unajishtukia, unajiuliza mara nyingi, am I doing the right thing? Always questioning yourself, am I a good mother? I make mistakes. I'm not perfect. There are things that I don't do right. But jinsi tu unavyoambia mtu mkubwa pole, mimi na watoto wangu naweza kumwomba mtoto wangu msamaha kwamba kuna vitu vingine pengine nimepitiliwa, nimekosa, lakini one thing they don't like about me, mommy shouts. But then I tell them, why does mommy shout? Because I've told you once, I cannot tell you again and again. The third time, the fourth time, I'll snap and I'll shout. But it's something that I'm also trying to work on. But yeah, kuna jinsi ambavyo nilikuzwa, na nimekuambia hapo awali kwamba kuna vitu ambavyo nilijifundisha kwa mamangu ambavyo nimeweza kupass over kwa watoto wangu, na ni vitu ambavyo nimeweza kutumia katika malezi yangu sasa hivi. Mamangu alikuwa na tabia ya kutuspoil, in her own little way. Angechukua muda wake kutupeleka sehemu fulani, ya oh, mnataka kwenda hapa, natupeleka. So mimi naamini kwamba usipompatia mtoto wako muda, watu wengine watampatia muda, atafunzwa na ulimwengu. So mimi kama mama nachukua muda wangu kuhakikisha kwamba nipo kwa maisha yao. Vitu singependa mtoto wangu ajifundishe kitu akisikia kitu kingine nje kabla hajakisikia kwangu. Ningependa mimi ndio mwalimu wake wa kwanza. Okay, jinsi ambavyo na bond na watoto wangu, kuna vitu vingi. Kuna njia nyingi ya kubond na watoto wako. Mojawapo ni kupika pamoja, okay. Sasa hivi wamefika ule umri wa kufundishwa kazi za nyumba, hawapendi, sitodanganya. Okay, lakini nilifundishwa ndio. So lazima pia niwafundishe. Tunafanya kazi za nyumba kwa pamoja, okay? And I have to lead by example, okay? So tunaweza kuwatch movie pamoja, we have movie dates, either nyumbani ama wakati mwingine tunaweza toka nje, okay? Nawapeleka sehemu hapa na pale, tunaweza kucheza pamoja. Unajua mara nyingi watu huamini kwamba ukitaka kubond na watoto wako basi unahitaji kutumia pesa. Urongo. Yeah, mnaweza keti pamoja mkaamua, okay, today we make tea. So with what? Nanunua mahindi ya popcorns, napiga ma popcorns nyumbani, naangalia movie, kwa pamoja tu. Yeah.
What's the hardest thing about being a mom?
Well, kitu kigumu kuwa mama ni wakati mwingine you're not sure whether you're doing the right thing, okay? Especially when you're a first time mother. For me it was, I was all over the place, too cluttered, yeah? Lakini mtoto wangu wa pili ilikuwa ni rahisi, wa tatu imekuwa ni mteremko kabisa. Mtoto anakuwa pia independent. The hardest thing ni kwamba, what is the hardest thing being a mom? What is the hardest thing being a mom, by the way? What is the hardest thing being a mom? Let me just, I cannot say how it's, there's nothing hard being a mom, by the way. Ila tu, I can say sometimes I fear kitu kibaya kisiwafanyikie, unaelewa, uoga tu wa mama. Lakini I enjoy being a mom. There's nothing hard. Yeah, so far I don't think there's nothing, anything hard. Ila tu kwamba Ukiwa first time mother, kuna challenges. But yeah, I overcame them. Yeah.
As a mother of three, are you planning to add another?
I'm done. Hakuna watoto, hakuna baby shower. No, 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 no.
Kwani unaenda zingine sasa?
Ai, ah, ah, ah. Mimi ndio niko kwa hizo baby shower groups.
Eh.
Yes.
Kama ushaipata Mother's Day gift, eh? What was the best Mother's Day gift that you ever received?
Eh? Umeuliza nini vile? Eh, baba nani afanye mambo? Eh, baba Imani, fanya mambo, leta zawadi. Yeah.
So bado zawadi haijacome.
Well, a gift, no, but out for lunch, appreciating me, yes, severally. Dinners, yeah. Nashukuru kwamba shule siku hizi ni wabunifu mno kwamba wanakumbushwa ni Mother's Day, so probably they'll come with cards at home. Kupitia baba yao watakuletea kakadi, watakupeleka lunch kama nilivyosema hapo awali. So yeah, nashukuru kwamba siku haipiti bila kukumbushwa kwamba I'm a great mom. And thank you, my people. If you're aspiring to be a mom, it's a beautiful journey. It's a beautiful journey. It's lovely loving someone before loving yourself. Yeah, and before you become a mom, think twice about it. It's a full-time responsibility, full-time. Si ati ni mtoto utamweka Instagram, my friend, yeah, for likes. It's work, yeah. There's parenting, anakuwa every milestone, what do I need to do, you know. And unfortunately for me, mine died very early, so kuna vitu vingine nimeweza kuvisoma kwa mitandao. I'm sorry. Once upon a time, my husband used to call me a Google mother. Yeah, but that is where I'll go and get information. Akipata colic anafanya nini? You refer to books, the internet. So it's not a joke being a mother. It's a full-time responsibility. You have to change for your children. Yeah, you have to change your lifestyle, where you go, what you do. Manake ni kioo chako, you're their first mirror. Okay, and they are, watoto ni kama sponge, eh? Wana absorb kila kitu. Kwa hivyo kama mama lazima before uwe mama jifikirie, am I ready? Do I want this? And how do I want it? Yeah.
Hapo awali umemention about Instagram and stuff.
Yeah.
Having a huge following. Ushaikuta maybe sometimes ukipost your kids una feel insecure in some kind of way?
Kupost watoto wangu?
Yeah.
Me, I don't mind. Ni watoto wangu najivunia nawapenda. So really, to each their own. One, two ni kwamba jinsi wewe unavyotaka kufanya kwa vitu vyako kwa mtandao si vile mimi nataka kufanya kwa mtandao. Kwamba kila mtu ana njia yake ya kufanya vitu vyake. So mi si mind. Kuna marafiki zangu ambao hawajawahi weka watoto wao mitandaoni. I respect that. Ni maoni yao, ni mapenzi yao. Mi napenda. So mapenzi yangu ni wa kwangu, basi nafanya vile ninavyotaka. Ni watoto wangu bwana, nawapenda, najivunia.
Time ya Massawe Japanni. Radio Jambo.